Karibu tena sana. God is good all the time and all the time God is good, and that is his nature. All right, my good name is Delvis Oringa. Asubuhi ya leo I thank the Lord for the gift of life. I thank him for this far he has brought me, and I know he has brought you from far to this point in life, this point in time. Wakati mwingine wa kusema ni asante pia kuona siku ya 27 katika mwezi wa 8 mwaka huu 2026. God is good all the time and all the time God is good, and that is his nature. It is a beautiful day indeed, a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, kwa kuwa anatenda mazuri na mema tena sana katika maisha yetu. A very good morning to you, a very good morning to you, a very good morning to you, a very good morning to you. Na kusabai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumai nikitaraji umzima na buheri wa afya kutokea sehemu unayosikiliza ukiwa karibu tena sana. Let us motivate and get the morning devotion today. Hasa tunapozidi kuanza siku kama na leo, tukishukuru Mungu kwa uzima na kipawa cha uhai. Sawa sawa. Kwa hivyo leo hii itakuwa nashiriki pale kitabu kutoka Biblia na pale katika Wakolosai sura ya 3 pale Colossians 3, tutasoma pale kutoka mstari wake wa kwanza. Tunahimizwa hapa kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo ya juu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utakatifu. Wacha tufike tu pale mstari wa 4. Kumbuka kwamba ni kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 kutoka pale mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa wewe ambaye bado hujapata, wacha nirejelee kwa manufaa yako ama kwa for your advantage. Anasema pale sura ya kwanza ama sura ya 3 mstari wa kwanza, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye. Kwamba if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Praise be unto the name of our Father this morning. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazidi kututia nguvu, ikituhimiza na ikituonesha kwamba sisi si wa hapa duniani. Anasema kwamba sisi si viumbe vya hapa, yani kuna vile ambavyo inatupasa kwamba tukaweze kuangazia mambo kwa njia ya utofauti, because anasema tuyafikirie yaliyo ya juu, bali si yaliyo katika nchi hii. Maana hapa sisi ni wapita njia. Makao yetu ya milele ni yale makao ya mbinguni. Makao yetu ya milele ni yale makao ya kuketi pamoja na Yesu. Kwa hivyo Wakolosai, kitabu hiki kinazungumza nasi asubuhi ya leo kukutia nguvu, kikikumbusha tu jinsi tunavyojua pale katika Yohana 3:16 kwamba kwa hii jinsi Mungu ka upenda sana ulimwengu, na hiyo ndio ikasababisha yeye ikamtoa mwanawe Yesu Kristo, akaja akafa, akateswa, Akapigwa, akaekelewa dhambi ambayo hakuifanya, akafanyiwa madhambi na vitu vingi vya aina yote pale, akateswa, lakini akafa na akafufuka pale, na akachukua ufunguo wa mamlaka, kidhihirisho kwamba akatushindia. Maana sisi tulikuwa washindi na tuko washindi kwa sababu tuna yule Yesu ambaye ni mshindi, aliyemshinda shetani akamnyang'anya na hata funguo wa mamlaka. Na kwa hivyo sisi tunapoishi tunaishi katika nuru tukijua kwamba nuru yetu ipo. Tunaishi tukijua kwamba Yesu wetu katuokoa, katuwekea makao yaliyo mazuri, katuwekea makao ambayo ni ya milele. Na ndio maana tunahimizwa kwamba asubuhi ya leo tusije tukaweka focus katika ulimwengu huu sana. Sema we should be focusing on the things that are above, kwamba tukiwa tumefufuliwa, sikia hiyo statement, if ye be risen with Christ, tukiwa tumefufuliwa. Ukiwa unaamini kwamba katika kufufuka kwake wewe ulipata kusamehewa na pia uko na makao ambayo yatakufanya uweze kuishi milele, basi anasema tukatafute yaliyo ya juu kule aliko Yesu Kristo. Maana alipofufuka alienda na ameketi katika mkono wa kuume wa Babaye ambaye ni Mungu wetu. Na kwa hivyo unasikia vipi kwamba wakati tumefufuliwa na Kristo yatupasa tuishi kama Kristo, maana Kristo ako pale katika makao mazuri na yeye tulifufuliwa pamoja naye, kwamba wakati alikufa, alikufa pamoja na sisi. It was on our sake. Sisi ndio ilipaswa tufe, but Jesus loved the world and he came, brought his only begotten son, Jesus Christ. And that's why when he resurrected, we resurrected with him, because that death was ours. Aliingia katika dhambi yetu, akaingia katika kifo chetu, ili kwamba sisi tusife tena, bali tuwe na uzima wa milele. Nasikia tunaambiwa kwamba basi mkiwa mmefufuliwa, because we were risen with him. Anasema pamoja na Kristo yatafuteni yaliyo ya juu. Kama unaamini kwamba ulifufuka pamoja na Kristo, basi ya hapa yasikusumbue sana. Sema tafuta yaliyo ya ufalme wa Mungu, na kwa sababu unatafuta yaliyo ya ufalme wa Mungu, kule aliko Yesu ndiko utakokukua, ndipo utakapokuwa, maana ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Na Biblia inaendelea kusema kwamba yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini ya ufalme wa Mungu, siyo yaliyo hapa katika ufalme wa dunia hii. Yafikirini yale ya utukufu wa Mungu, siyo yale ambayo ni ya hapa. Yaani macho yakaweze kuangaziwa katika mambo yanayoleta utukufu, yanayoleta yanayotuainisha na mambo ya juu. Maana anasema kwamba kwa maana mlikufa. Sikia mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Alichukua mauti akachukua na uhai. Yeye anayemwamini mwana ana uzima. Wewe uliyefufuliwa naye, uliyekufa naye, una uzima. Because when he rose, wakati alifufuka, basi wewe ulifufuka naye na ulikufa. Na anasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. For ye are dead and your life is hid with Christ in God. Kwamba maisha yetu ya milele yako katika Kristo, maisha yetu ya uzima, maisha yetu ya eternal yako katika Kristo, yamefichwa ndani yake, kwamba aliko pale atarudi tena, atarudi tena kuchukua walio wake. Na kwa hivyo anapokuja, anapotarajia kuja, anapokuja, atakapokuja, asikupate ukilala, asikupate kama uko tayari, akupate taa yako ikiwaka.
Kwamba katika taa yako weka mafuta, mafuta yakaweze kuwa standby, ili atakapokuja, ukiamshwa, ukisikia amefika, usianze kutafutana na mafuta, usianze kutafutana sijui na kiberiti, usianze kutafutana sijui na koroboi uliweka wapi. Koroboi iwe katika mkono wako, mafuta yawe moyoni mwako. Wakati atakuja, basi koroboi unayo, mafuta unayo, tayari uko tayari kumlaki. Maana Biblia inasema katika mstari wa 4 kwamba Kristo atakapofunuliwa, when Christ who is our life, because yeye ndio maisha yetu, yeye ndio maisha yetu, yeye ndio maisha yetu, because he is our life. He died, rose, so that we can get this life, the life that is eternal, the life that is eternal. Kuna mtu mahali yeye haelewi kile tunasema. Anasema kwamba tunazungumzia aje maisha na tukiwa hapa tunakufa. Sema wengine wamekufa wametuacha hapa. Kwa hivyo ni maisha gani haya tunayozungumzia? We are talking about eternal life, uzima wa milele. This is what we call eternity, eternal life. Na Yesu basi ndiye uzima wetu. When Christ who is our life, Kristo aliye uhai wetu atakapofunuliwa, sikia, then shall ye also appear with him in glory, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani ni kila mmoja, maana hapa hamna cha kutenga, hamna cha kusema kwamba fulani hapaswi kufunuliwa pamoja na Kristo katika utukufu. Kwa hivyo ni wakati mwingine ndugu, kuweza kuamua kama uko kwa Yesu uje kwa Yesu, kama uko kwa mwanga basi uje kwa mwanga, because it is only in light where you shall also appear with Jesus in glory. Kwa hivyo kama kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya usipate nafasi hiyo ya kufunuliwa pamoja naye katika utukufu, ni wakati mwingine wa kutubu, wakati mwingine wa kuviacha, wakati mwingine wa kukubali yeye aliyekufilia pale msalabani akafufuka, maana yeye ndiye uhai wako na amebeba uhai wako wa milele. Na ndio maana anataka kwamba mtu wa Mungu kila wakati uweze kutafuta uso wake. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba mtafuteni uso wake maadamu anapatikana, mtafuteni Mungu maadamu yupo karibu, siku zote yupo. Na anasema neno lake hili linapokuja katika ulimwengu, linaposhuka hapa chini, analinganisha na mvua, ni kama itokapo juu mbinguni kuja hapa katika ulimwengu, kwamba anasema neno hili bila shaka litatimiza na mapenzi yake, litatenda yale yaliyo makusudi ya Mungu, kwamba ni makusudi ya Mungu wale wasiomjua wakaweze kusikiliza neno hili na waweze kufahamu kwamba Yesu alifariki akatumwa hapa duniani ili kwamba akachukue uzima wako na akaubebe katika mikono yake, akaweze kuchukua mauti akakuondolee, ili kwamba ukahesabike kama yule anayeishi milele. Ndio maana anasema hapa katika Wakolosai kwamba for ye are dead and your life is hid with Christ in God, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Anasema when Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani ni mapenzi ya Mungu ukapate kufunuliwa katika utukufu, kwamba ni mapenzi ya Mungu ukapate na uzima huu wa milele. Lakini sasa shetani amechukua nafasi yake na kuleta distraction katika maisha yako, na kuleta ulevi katika maisha yako, na kuleta uasherati katika maisha yako, na kuleta uzinzi katika maisha yako, na kuleta masengenyo katika maisha yako, na kuleta vitu vidogo vidogo vinavyozuia wewe usipate kumjua Yesu. Lakini asubuhi ya leo ujumbe uko hapa kutia nguvu na kuambia, don't focus on things of the earth, but focus on the things of the above, of the things in heaven. Vitu ambavyo vinasaidia, vitu ambavyo vinampa mtu uzima, vinavyomuondoa katika mauti. For we are dead. For we are dead, but we have someone somewhere who is holding our lives. So for us to get that life na tufunuliwe na yeye katika utukufu, ni sharti tu focus katika mambo yanayoendana na mahali utukufu upo. Ya mambo mengi yanafanyika hapa katika dunia, but hapa si makao yetu. No, this is not makao yetu. Maybe because the devil aliharibu the initial plan of God. Ilifaa kwamba makao ya mwanadamu yawe hapa duniani milele, lakini sasa wakati dhambi ilikuja ikafanyika, sasa we cannot dwell on earth forever. Because kama Mungu angemtaka mwanadamu kumuumba mbinguni, in Genesis tayari angemtengeneza kule mbinguni. If God was, if man ilipaswa kwamba aumbwe mbinguni, then originally mwanzoni hatungeambiwa kwamba earth was created. So in the initial plans of God, man was to dwell here on land forever. But sasa wakati adui aliona kwamba na wamemtengeneza mwanadamu kwa mfano wao, hata si mfano wangu, akaona mambo na akaona sasa hii ni ya kusambaratisha. If you read Revelation 12, you'll come to understand that. Because tunaambiwa wakati kuna mtoto alizaliwa na akakuwa na dragon yule alikuwa anamtafuta ameze, lakini akachukuliwa na Mungu, na kwa hivyo akakuwa anamtafuta ule mwanamke aliyekuwa amemzaa yule mtoto. Na kwa hivyo alipokuwa akimfuata akitema mate, ni kama alikuwa anatoka kama maji, sema ulimwengu ukakuwa na meza maji yale. Lakini ikafanyika kwamba wakati alimkosa yule mwanamke, maana alifichwa mahali kwa siku 1000, na kwa hivyo akasema kuanzia leo nitaanza kutafutana na vizazi vya huyu mwanamke. Ushaelewa? Sasa hapo ndio mambo yakaanza kuwa na mchanganyiko kidogo pale. But the initial plan of God was not like that. Na ingekuwa kwamba labda this earth ingekuwa na utukufu wake wa aina yake, but sasa ni mambo yalifanyika, na ndio hivyo anatuambia we should not be focusing on the things of here, on the things that are on the earth, but on things above. Set your affection on things above and not things on earth. Asema yafikirini yaliyo ya juu, siyo yaliyo katika nchi. Yesu anakuita asubuhi ya leo ndugu yangu. Yesu anakuambia nitafute, njoo na huo mzigo wako ulio mzito, mimi nitakupumzisha, mimi nitakufanya uwe laini. Anasema mwanangu, haya njoo tusemezane, japokuwa dhambi zako ni nyekundu kama sufu, mimi nitaziosha, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji, maana mimi ni Mungu wako. Njoo tusemezane, njoo niite nami nitaitika. Katika Yeremia 33 mstari wa 3, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mimi ndimi Bwana ninayesema. Nasema njoo mwanangu, focus on me, let your eyes be on me. Nitazame, niangalie. Achana na kuangalia ulimwengu, sijui fulani kakufanyia nini, fulani kakosa kukualika sijui wapi, fulani ya kukupa chakula sijui nini, fulani ya kukufanyia nini, sijui fulani ya kusalimii, sijui fulani ya kufanyia nini. Achana na hayo, sema focus on me as long as your heart is pure, as long as your heart is clean, moyo wako ni safi, just focus on me. Wachana na kinyongo, wachana na hasira, wachana na vitu vingi vile. Hivyo ni vitu vya dunia. Maana unasikia kwamba katika maisha ya milele hamtakuwa na vilio, maana kilio ni cha hapa, tutalia tukiwa hapa. Lakini saa zingine don't focus on the cry, focus on Jesus, because he is the one holding our lives. Yeye ndiye ambaye anashikilia na uzima wetu pale. Because when Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Kwamba sisi nasi pia tutafunuliwa naye katika utukufu. Na Kristo mara nyingi anakuita, anatuita, hasa wewe ambaye bado hujamkubali. Asubuhi ya leo chukua hatua ya kuamua kwamba mimi natembea na Kristo, kwamba awe ndani yangu na mimi ndani yake, kwamba napotembea niwe natembea nikijulikana kwamba mimi ni wa Kristo, kwamba moyoni mwangu ni Kristo ambaye nimemjaza. Sijajaza watu ambao wamenikosea, sijajaza watu ambao sijui hawajanifanyia nini, sijajaza watu ambao wako na nini, sijajaza watu ambao, yani nimejaza Kristo ndani ya moyo wangu. I'm focused on Christ and Christ is in me. Ndio maana unaweza kuwa na confidence, unasema he that lives inside me is greater than that who is in the world. Why?
Christ is in you, is in your heart. Lakini unasema yeye aketie ndani yangu ni mkuu, na katika moyo wako umejaa kiburi, katika moyo wako umejaa, unataka kuwaua watu, umejaa hasira na vitu. Kristo si mtu wa hasira, hata alisamehe na maadui zake waliomkosea, na akatuambia pia sisi tukajifunze kupenda. Kristo ni upendo, na anataka if we focus on him tutapendana. If we focus on him we shall forgive. If we focus on him we shall not hold grudges. If we focus on Christ, because we know we are focusing on the things above, not on the things on earth. On earth kuna tribulations, akasema hapa katika nchi kutakuwa na changamoto, kutakuwa na milima na mabonde, but your eyes should be fixed on me. Kwamba the agenda should be on Christ. Don't strive to be perfect. Sometimes unaweza pigwa na chenga, but just focus on Jesus na yeye atakuonesha, because he is the way, the truth and the life. He will guide us, he will show us the way, even as we wait for him to appear so that we can appear with him in glory. Swali wanajiuliza moja, iwapo Kristo akija leo hii atanipata nikiwa tayari? Na ndio swali ambalo pia nataka nikuache nalo wakati tunaomba. If he comes today, will you get ama atakupata ukiwa tayari? That is the question. Jiangalie vizuri personally. Unajua mtu anasema, oh, nitaokoka kesho, siokoki leo, ngoja kwanza nifanye raha. Akija leo usiku ama akija hii asubuhi, atakupata ukiwa tayari? Because tunaambiwa pale, when Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Tutafunuliwa. Akija sasa hivi utafunuliwa. Delvis Olinga, Yesu akija sasa hivi utafunuliwa? Moyo wangu unaniambiaje? Nafsi yangu inasema vipi? Matendo yangu yananionyesha vipi? Kristo akija sasa hivi mimi nitafunuliwa? Kristo akija sasa hivi wewe utafunuliwa? Kijana, Kristo akija sasa hivi utafunuliwa? Bikizee, mzee baba, Kristo akija sasa hivi utafunuliwa? Mama, wewe mama assembly, mchungaji, Kristo akija sasa hivi utafunuliwa? Ndio swali ambalo inatupasa tuweze kuliangazia na tujijibu sisi wenyewe, because I know you cannot lie to yourself, neither can you lie to God. Hawezi kujidanganya na pia hawezi kumdanganya Mungu. Kwa hivyo you know for yourself. Na kama unaona vizuri kwamba siko tayari, njia ni sasa, hatua ni sasa hivi, usingoje kesho. Inaweza kuwa kwamba kesho ndio siku anakuja, na yeye ndio aliye na uzima wetu wa milele. Kwa hivyo isije akuja alafu akunyime uzima huo wa milele. Maana Biblia inasema atasema, depart from me for I never knew. Kama anajua Yeremia ambaye alimuumba katika Yeremia 1:5, mbona ifike mahali aseme depart from me? Inamaanisha kuna mahali mambo hayajakuwa sawa. But all in all, Mungu ni Mungu anayetupokea. Ni kama yule baba wa mwana mpotevu anamwambia, njoo tu mwanangu, mimi nitakuvisha pete, nitakuvisha mavazi, chakula utakula, karamu na andaa. Hivyo ndivyo Yesu anavyotutarajia kwamba tuandalie karamu. Father, in the name of Jesus, we exalt your name, we magnify your name. Thank you for your word this beautiful morning from the book of Colossians 3 kutoka 1 hadi 4. Unatukumbusha kwamba you have our life, that we are living on this earth, but there is an eternal life that is awaiting for us. Kwamba tusifocus kwa mambo ya hapa, bali tufocus kwa huo uzima wa milele. Asante Jehova kwa kuwa neema yako inatosha, kwa kuwa kibali chako kinatosha, kwa kuwa Jehova asante pia kwa kutupa afya na pumzi asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante Jehova, we magnify, we exalt you, we honor you this morning because you are worthy of our praise, you are worthy of our worship, because you are worthy, oh Lord. There's no other God like you. Tumsifu nani kama si wewe? Biblia inasema katika Zaburi 150 mstari wa 6 kwamba kila kiumbe kilicho na pumzi kikamsifu Bwana. That is what we are Doing today as we adore you, as we honor you. Baba, katuongoze tukaweze kuwa na nguvu na ujasiri, maana unasema wale wanaokusubiria hawatazimia, watapaa juu kama tai. Maana nguvu mpya unatuongeza katika kukusubiri. Hata unapokuja na uzima wa milele Jehova, tutakupokea, tutafunuliwa pamoja nawe katika utukufu wako, kwa kuwa kuanzia sasa tunatangaza kutembea nawe, kwamba unapo kaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yako milele na milele. Unamsaidia ndugu huyu kubadilisha maisha yake, unamsaidia mama huyu kubadilisha maisha yake, hata unapompa pumzi kila siku, ili akapate kujua kwamba unayo sababu, nafasi umempa ya kutubu na kuweza kujua kwamba inampasa akatembee pamoja nawe, maana utakapofunuliwa utafunuliwa pamoja nasi katika utakatifu wako. Jehova, uhimidiwe, upewe sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Unasalia kwa mwema, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Hata wanafunzi wote Baba tunawakumbuka katika maombi haya, kwamba Jehova ukatume na damu yako takatifu, ulinzi wako, malaika wako unaoagiza kutoka kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 11, kwamba na utaagiza malaika wako watakaotoa ulinzi kwa kila mmoja, watokapo warudipo, hata destinies zao ziko aligned katika mikono yako, maana wewe ndiye umetuchora katika viganja vyako, unajua na hata hesabu ya nywele zetu. Jehova, tunakupa sifa asubuhi ya leo, kwa kuwa this is the day that you've made, according to Psalm 118:24, that we shall rejoice and be glad in it. Na Psalm 118:17, the Bible says, we shall not die but we shall live to declare the works of the Lord. Kila mmoja asubuhi ya leo ambaye ana pumzi hatasumbuliwa na waganga, hatasumbuliwa na wachawi, hatasumbuliwa na vitu vinavyosumbua familia yao na jamii yao, kila aina ya patterns, eti akifika umri fulani anafariki. We shall not die, we shall live, because we are the chosen generation. We are the chosen generation of God. Kwamba Baba, hata kizazi hichi unakikumbuka, unatuma wainjilisti wako wakahubiri injili kwa ajili ya kizazi hichi, na wanapohubiriwa watasikia, nawe watenda wa neno, bali si wasikivu tu, according to James 1:22. Oh Jehovah, we magnify your name, we exalt your name on high. Thank you Jesus, because you're worthy of our praise. Kila mtoto mikononi mwako, kila mchungaji, kila mtumishi, kila kanisa lako Jehova tunalikabidhi mikononi mwako. Asubuhi ya leo imebarikiwa. Kila mmoja anayetoka kwa ajili ya familia yake, Jehova unazidi kumuinua, unazidi kumtakasa, unazidi kumtenda yaliyo mema. Hata huyu ndugu ambaye ameamua kutembea nawe, ambaye ameamua kubadilisha njia zake akaweze kukubali, Jehova kamsimamishe katika wokovu, ili kwamba akajua ukija sasa hivi atakuwa miongoni mwa wale watakaofunuliwa nao, atakuwa miongoni mwa wale watakaofunuliwa nawe. Kamsaidie katika safari yake ya wokovu, kamsaidie, kamlinde pamoja na jamii yake. Wale wote wanaougua asubuhi ya leo, kutoka kwa kichwa hadi kwa mguu, Baba tunatuma damu yako ikanyunyize uponyaji katika maisha yao asubuhi ya leo. Kwa damu yako Jehova wanapata uponyaji, kwa mapigo yako Biblia inasema tukapata kupona. Maana Yeremia anasema kwamba utaregesha afya, utaregesha na afya. Jehova tunakuomba asubuhi ya leo, wale wote walio na maumivu ya presha, migongo, ulcers, asthma, Jehova yeyusha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwema. Wasio na kazi unawabariki Jehova, walio na kazi unawabariki Jehova, walio na viburi Jehova unawashusha, unazidi kuwatengenezea roho ya kunyenyekea katika mioyo yao. Jehova, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa unastahili. Jina lako lizidi kutukuzwa milele na milele. Tunapoendelea na kipindi asubuhi leo, uwe pamoja nasi, tunakutanguliza. Tunapoanza tuanze na wewe, tutakapomaliza pia tumalize na wewe, kwa kuwa Jehova unaweza. In the mighty name of Jesus I pray as I believe. Yeah, kumbuka kwamba the Bible is saying kwamba if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on the things above, not on the things on earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Swali linasalia kwa moja. Akija leo Kristo, utafunuliwa pamoja naye? Nitafunuliwa pamoja naye? Tutafunuliwa pamoja naye? That is the question. Good morning. God bless you.